Wakazi wa Tanga wenyewe wanasema kufungwa nkutaka. Hiyo ndiyo kauli ambayo imejaa sana vinywani mwao mara baada ya kuwa leo tunasubiri masaa machache kuelekea katika mchezo wa Coastal Union dhidi ya Simba majira yale ya saa 10 kamili za jioni. Na hivi ndivyo hali ilivyo nje ya uwanja kabla ya kushuhudia mchezo huo, mashabiki wengine wakiendelea kukata tiketi kama ambavyo unashuhudia msafara huo wa mashabiki wa Coastal Union, lakini pia Simba wakiendelea na ukataji wa tiketi hizo, wengine wakiwa na tiketi zao, lakini wanasubiri muda tu ufike, mageti yafunguliwe kwa ajili ya kuweza kuingia ndani ya uwanja. Nikukumbushe ni vita kubwa sana hii ambayo itaenda kupigwa majira yale ya saa 10, ikizingatiwa Simba Sports Club ikitaka kuchukua ubingwa ambao walikosa kwa msimu uliopita. Mpaka hivi sasa Simba ikiwa imecheza michezo 14 na alama zake 31, lakini Coastal Union akiwa yuko katika nafasi nzuri sana kwa michezo ambayo imecheza. Na nikukumbushe katika michezo mitatu ambayo imepita, Coastal Union hajaambulia alama katika mchezo wowote ule. Alipoteza pale Dar es Salaam mbele ya Azam FC, lakini pia amepoteza katika mchezo wa mwisho dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja wa CCM Mkwakwani. Je, leo itakuwa ni siku ya kwenda kuibuka mbele ya Simba Sports Club ama ni Simba Sports Club kuendeleza lile wimbi la ushindi ambalo walipata katika mchezo wa Polisi Tanzania katika mchezo ambao walicheza pale Moshi katika viwanja vile vya Usharika? Mpenja TV tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuletea kila kitu kuhusiana na mchezo huu kabla ya mchezo na baada ya mchezo wenyewe.
Angalia dada yangu Sigongwe.
Ebana, uko vizuri?
Niko vizuri sana, ndio maana umeona nimewahi mapema katika ile shughuli ya kumkimbiza mtani na kuchukua kombe hili, ndio sasa inaanza baada ya ari kubwa kupotea katikati. Sasa hivi tunarejea sasa.
Kwenye mechi zilizopita ni kama sikukuona hivi viwanjani, kama leo umeibuka baada ya Simba kuendeleza wimbi la ushindi ama nini?
No. Kila mechi nipo. Nadhani sana sana huaga naonana na Jeni. Yeah, asilimia kubwa, lakini siwezi yani huwa anafanya interview na kidogo watu ambao ameshawazoea. Lakini mimi nipo na siwezi nikakata tamaa kwa sababu mimi ni kama Tomaso, yani mpaka dakika ya mwisho ile ndio nitasema mtani anachukua ubingwa, lakini kwa sasa hivi hapana, bado kabisa. Ndio maana leo sasa hivi ni kama saa sita yani kasoro kama kasorobo hivi nipo hapa. Game ni saa 10, lakini leo mapema kuwahi nafasi, nikae mapema niangalie boli vizuri kabisa yani, bila mashaka, ili ninapochambua, ninapotoa uchambuzi kulingana na kitu ambacho nitachokiona kiwe sahihi na perfect kabisa yani.
Kiu yako leo ni nini kushuhudia mchezo wa namna gani kwa Simba?
Kikubwa Coast ni timu nzuri, timu kubwa kama tunavyojua. Msimu uliopita Coast ni timu ambayo ilikuwa inatembea sana. Si kwa sababu sasa hivi kikosi chao asilimia kubwa wachezaji wameuzwa ya. Mfano kuna mchezaji wao mwiba sana anaitwa Ntenje Albanus. Ni mchezaji mwiba sana, na yule Ntenje 5 alikuwa anacheza Pascal Kitenge Kadiamba, 6 Ntenje Albanus, alafu Akpani ambaye yuko kwetu alikuwa anacheza kama free rolling. Kwa hiyo na kocha wao alikuwa Mgunda, ni timu ambayo ilikuwa ni ngumu sana kufungika hapa. Lakini baada ya Mgunda sisi kuja, bwana njoo kwetu kwa kuwa tunajua uwezo wako. Yani you have to appreciate of what people they are doing. Tunajua uwezo wako, njoo. Sasa yupo kwetu, nadhani atatuibia lonja. Kijeshini jeshini tunasema kuiba lonja ni kwamba ataweza kachukua mfumo ambao mbinu kule. Kwa hiyo ni game ambayo naona ni nyepesi sana kwangu. Japo katika mpira never say never in football matter, lakini game naona kwangu hii itakuwa ni nyepesi asilimia zote.
Wapo wale ambao wanasema wachezaji ambao waliwaacha kocha Juma Mgunda ni kama wengi wameshapanguliwa tayari, wamebaki wachache sana. Unadhani hii pengine inaweza kuleta ugumu licha ya wewe kusema kwamba itakuwa rahisi?
Yeah, of course ni takriban wachezaji 9, Kitenge, Sopu, Akpan, wakina nani, yani wachezaji takriban 9. Kwa hiyo ina maana ni nusu ya kikosi kizima. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu ya kocha wetu kimbinu. Na coach huwa ana mifumo ya plani tofauti tofauti. Akiona plani A imeshindikana, kwa jinsi ninavyomjua master, plan B inaweza ikawezekana. Kwa hiyo tunaweza tukasema mchezo utakuwa mzuri kwetu. Sidhani kama itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kitu ambacho kinachopelekea ari na motisha ni baada ya mtani kudondosha. Baada ya kudondosha sasa na sisi ndio, kwa kuwa tulifurahi na tumefurahi na tunaendelea kufurahi, basi na sisi inatakiwa leo kwa hali na mali tushinde ili tuzidi kufurahi.
Sawa, yalizungumzwa mengi sana kuhusiana na mchezaji Moses Phiri kwamba anafunga tu uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini mikoani hapati nafasi. Mchezo uliopita alifunga magoli mawili. Leo pia unadhani ana nafasi ya kutumbukiza magoli kimiani?
Moses Phiri General ni mchezaji wangu pendwa, na ni kweli katika viwanja hasa vya mikoani ni mchezaji ambaye anakuwa anasafa. Anasafa vipi na anahaso vipi? Tumeona game ya Singida, Moses Phiri anapokuwa hayupo Mzamiru na Kanute, ni mchezaji ambaye anasogea chini, yani anashuka chini kabisa yani. Kwa hiyo nakuta hadi nafasi ya kule ya kufunga inakuwa hakuna, lakini kwa Benjamin William Mkapa asilimia kubwa huwa anacheza. Ni kweli kwenye viwanja vya ugenini ukame huwa unatokea, lakini haimaanishi kwamba eti ndio hafungi, hapana. Kwa hiyo tunasema mfumo wa magoli wa Moses Phiri away sasa umerejea. Ina maana tayari kama ni kuku kaishaelekea kibla, anasubiri kuchinjwa tu. Kwa hiyo tunaweza nikasema Moses Phiri General leo anapiga bao mbili. Huo yani leo goli mbili, yani atakuwa tunaenda hivi mbili mbili, kwa sababu nikichungulia hat-trick yani kwa mbali, yani katika nilivyochungulia nikiangalia hivi hivi hat-trick, nikaona naona tu goli mbili.
Bao mbili tena.
Yes. Kwa hiyo nahisi goli mbili na ndio atakuja kuscore leo.
Augustine Okrah amerejea kikosini baada ya kukosekana kwa kipindi kirefu, lakini pia Mohamed Hussein baada ya kukosekana mbele ya Polisi Tanzania anarejea leo.
Yes, Augustine Okrah, moja kati ya sajili zetu bora sana Simba Sports Club. Kuna sajili ya Moses Phiri na kuna sajili ya Augustine Okrah. Naona ni sajili ambazo zimeleta manufaa makubwa sana kwenye kikosi chetu cha Simba Sports Club sasa hivi. Kwa hiyo mchezaji anapokuwa wa kikosi cha kwanza na anapokuwa yule ambao ni tegemezi anaporejea kidogo unakuwa kuna manufaa, na tunaona kabisa yeye hakimbii kama yule safari za mwehu, yani mtu anakimbia mbio ndefu alafu anarudi na makopo. Nadhani unamjua au mjui?
Mjui nani?
Ila Kisinda yani sasa hivi yani anaweza safari za mwehu sinazijua, anakimbia anaenda umbali mrefu, akirudi je, amekuja na riziki, amekuja na makopo. Kwa hiyo yule ni mbio ndefu alafu ola mbio ndefu mpira hadi nje. Kwa hiyo Augustine Okrah tunasema kibelenge sio kazi bure, yani ni mtu ambaye nipe nikupe, napita niwekee, twende kati. Kwa hiyo ni moja kati ya usajili wetu mkubwa na ni moja kati ya wachezaji ambao hapa katikati kulikuwa kuna pengo lake alipokuwa hayupo, lakini sasa amerejea. Tunasema njooni muone kwa Mkwakwani boli linavyotembea, na inshallah tutashinda mechi hii.
Sawa, mimi nataka ungane na watu ambao wako hapa kupiga zile saluti. Unafahamu wewe mzee wa saluti?
Jamani, njooni tupige saluti, njooni tupige saluti.
Nataka kuona saluti.
Haya, 1 2 3.
General.
Nikisema general, nikisema general mnafanya hivi. Sawa? Haya. General! General! General!
Mmetisha.
Mambo mengi ni baada ya mpira kuisha. Nadhani yes, inshallah biidhnillah, Mungu akipenda.
Nazungumza. Sawa, bana, hao ni baadhi ya mashabiki ambao naendelea kuzungumza nao. Bana, mwana Simba mwenyewe.
Mimi mwana Simba mwenyewe niko vizuri kweli kweli, mimi niko Simba damu
Uko vizuri? Hivi mashabiki wa Simba kweli kweli au Coastal Union kwa sababu tu tangu lini?
tangu nilivyoanza kujua kushabikia mpira. Mtoto yake nepi tu.
Mtoto wake nepi. Sasa hivi watoto hawavalishwi nepi, wengine wanavalishwa vibukta.
Ndio hivyo siku zote, ndio maana kaambia mtoto halali na hela, hela yake ataenda kununua pipi tu. Huyu lazima tumchukue tu.
Hivi Simba mpaka sasa hivi ina pointi ngapi pale kwenye msimamo?
Mpaka dakika hii na pointi 20 na sikosei 27.
Simba mnyama kweli kweli.
Mnyama mkali 27.
Ana pointi zake 27 mpaka sasa hivi akiwa ameshacheza michezo.
13.
Hatari sana. Yaani mpaka sasa hivi Simba imeshacheza michezo 20 na umecheza michezo 13 ndio.
13.
Tuambie sasa nani anaongoza pale kinara wa magoli?
Kinara magoli ni Mayele ndo anaongoza.
Mayele ndo ambaye anaongoza kwa upande wa Simba.
Kwa upande wa Yanga. Kwa upande wa Simba anaongoza ni Moses Phiri.
Kwa upande wa Simba na Moses Phiri, jenerali wenyewe anasema mzee wa saluti. Saluti unaziweza?
Kwa nini siziweze na mimi mwenyewe kamanda?
Wewe mwenyewe kamanda.
Sasa
Umepita upo jeshini.
si ndo ngoje chini kange hapo.
Wewe mkazi wa Tanga eh?
Ndio.
Hivi sifa za watu wa Tanga tutajie, unaweza kutajia sifa za watu wa Tanga angalau tatu.
Sifa za watu wa Tanga zajulikana. Waja leo ondoka leo.
Hivi kwa nini waja leo ondoka leo? Mimi nafikiri naufikiriaga sana huu msemo. Kwa nini waja leo ondoka leo?
Ndio hivyo siku zote nyi watu wa Dar es Salaam kwanza mapishi.
Hatujui.
Hamjui.
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.